Naam, zimepita kama wiki 4 hivi toka Longa TV tumetimba maeneo haya hapa ya ulipo uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club. Last time tumekuja hapa, maeneo haya yalikuwa bado kabisa, tukaambiwa kwamba uwanja huu umesimama takriban miezi 3, lakini baada ya kusikia tetesi kwamba sasa hivi ujenzi unaendelea, tukaona mpenzi mtazamaji wa Longa TV itakuwa ni vizuri zaidi kama ukitazama kitu ambacho kinaendelea katika uwanja wa mazoezi wa Simba Sports Club, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Na kama unaweza kushuhudia, si kwangu mimi tu, si kwa wewe tu, bali si kwa director wangu, bali kwa macho yako mwenyewe kabisa utaenda kushuhudia uwanja ambavyo unaendelea sasa hivi. Hakika ni kweli kilichozungumzwa, tulichoambiwa ndicho tunachokishuhudia maeneo haya ya Bunju jijini Dar es Salaam. Tupige story mbili tatu na mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi maeneo haya pamoja na msimamizi pia kama ikiwezekana, ili tupate maoni kitu gani ambacho kilisimamisha uwanja huu na sasa hivi ni vitu gani ambavyo vimefanyika mpaka uwanja huu kuendelea kujengwa. Kumbuka tunatazama Longa TV, your boy Tris Trayson, director wangu wa nguvu Chacha Lito. Enjoy. Hakika kinachoendelea hapa muda si mrefu Simba Sports Club wataanza mazoezi maeneo haya ya Bunju jijini Dar es Salaam, ulipo uwanja mpya kabisa, uwanja wa mazoezi ambao kwa macho yako mwenyewe kabisa utakwenda kushuhudia mchanga hii muda si mrefu utakuwa chini, lakini watu wote wamejaa, lakini tayari kuna pumzi ya kutosha kuingia ndani ya uwanja huu. Weka uwanja mtandarasi hapa Simba Sports Club. Brother, mambo vipi? Brother, kidogo tumekuwa nawe, tukaona shughuli kama kama mtandarasi, kuna tetesi zinaendelea mtandaoni kwamba Mo muda si mrefu anatangaza kuachana na Simba. Kuna ukweli wote?
Hayo mambo yako nje ya uwezo wangu sana.
Yako nje ya uwezo wako.
Kwa
Kama mkandarasi hisia kabisa nataka
mimi kama mkandarasi
unafanya kazi yako. Pengine uwanja huu mpaka kukamilika utachukua muda gani?
Huu uwanja una stage tofauti.
Weza kuona mifereji ndio tayari imeshakamilika, uwanja ni mkubwa, maendeleo amini, ujenzi unaendelea kwa kasi zaidi kama tulivyoweza kuzungumza ama walivyoweza kumsikia injinia anayesimamia maeneo haya ama anayesimamia uwanja huu. Uwanja huu kama alivyosema una phases tofauti, lakini pia kuna viwanja viwili tofauti ambavyo vinasimamiwa na kampuni tofauti. Akatuambia kwamba vyote ni viwanja. Uwanja ambao unauona sasa hivi ndio anaosimamia yeye, lakini ng'ambo ya pili kule pia kuna uwanja mwingine ambao amesema pia nao ni uwanja kama huu. Sasa sijajua kwamba ni viwanja vyote vitakuwa vinatumika kama michezo ama vipi. Japokuwa wengine tunadhani labda kule kutakuwa na hostel, lakini ametuambia kwamba pia ni uwanja. Sasa sijajua Simba wana lengo gani katika hilo. Tuachie tu kwa sababu wenyewe ndio wanaojua kitu ambacho nakifanya. Bwana, huu ndio uwanja wa Simba Sports Club, uwanja wa mazoezi maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Hakika kipande hiki mtu akitoka hapa ama akija hapa lazima atakuwa na pumzi ya kutosha, na akitoka hapa atakuwa amejaza kifua vya kutosha. Ground ya Taifa, shamba la bibi na vinginevyo kule maji maji kwingineko huko si Mwanza, tutakuwa tunashuhudia viwango ambavyo vitakuwa vinatokea hapa hapa. Mazoezi yatakuwa yanapigwa hapa, then watu wanaingia uwanjani. Hii tumeambiwa ndio eneo la kuchanganyia zege, mzigo ile zege lililojaa ile ndio inatokea hapa kwenda kufanya utaratibu kule kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa. Kama unaweza kuona michuma hii. Bwana, Tanzania ya kutosha ise. Lakini kitu ambacho nakiona hapa ni kwamba Hakika kila ambacho tuko tunakisikiliza kwamba tuko tunakisikia kwamba kinaendelea uwanja huu ndio tunachokishuhudia maeneo haya. Tulikuja huku kama nilivyokuambia awali kwamba tukaambiwa kwamba uwanja huu umesimama takriban miezi 3, lakini kwa sasa hivi tumeongea na engineer akatuambia kwamba tatizo lilikuwa ni mvua, kipindi cha mvua na wala si mpunga kama tulivyokuwa tumeambiwa mara ya kwanza. Uwanja huu ambao unauona kwa sasa hivi ni uwanja wa pili ukiachana na ule uwanja ambao ni wa kwanza ambao tulikuwa tunaongea na engineer na akatuambia kwamba ni kampuni mbili tofauti zilizofanya kazi hapa. Ile kule ni ya kwake, hii huku kuna watu wengine pia. Lakini ukiangalia kiwanja hiki na cha kule ni kama vinaendana, ukubwa ni kama sawa. Sasa sijajua hapa kinachoendelea hapa ni nini? Vinatengenezwa viwili labda au huku atakuwa ni labda ni bwana, hii sio kama labda ni Simba B. Hata kama mwafanye kweli bwana. Hakuwa anapiga wakina Boko. Naam, uwanja unaendelea kama unavyokushona, grade hapa inachimba vitu vingine kama hivyo. Of course, uwanja huu ama viwanja hivi vyote viwili ni vikubwa na viko sawa. Yes, sababu tuko na mafundi hapa. Mmoja kati ya watu ambao tunasema wako jikoni kabisa kwenye uwanja huu wa Simba Sports Club maeneo ya Bunju. Brother, mambo vipi?
Safi kwema.
Nao.
Marhaba kwema.
Nice. Mambo yanaenda, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Kuja hapa kipindi fulani tukaambiwa kwamba uwanja uko umesimama. Tuliojea pia ulikuwa uwanja uko umesimama. Nafikiri nyewe pia ndio ulikuwa mlikuwepo mafundi kabla hujawa wenyeji wasema. Tatizo lilikuwa nini?
Tatizo ni kwamba tu wali wenyewe huko uongozi walikuwa na mambo yao wakawa wamesimama kidogo. Sasa hivi ndio wameanza, tumekuja tena tunapambana.
Unachokifanya hapa ni nini?
Huu ni mfereji ambao kuna bomba zimewekwa chini. Mvua ikinyesha maji yanatoka juu yanaingia chini kidogo, bomba zinapotea, zinapokea maji zinashusha kwenye mfereji, mfereji inapeleka pembeni huko.
Kapeti inawekwa lini? Mtaweka lini labda?
Kapeti bado sijajua, lakini ndio tunapambana, bado sijajua kapeti linawekwa lini kwa sababu bado kuna mifuniko inatakiwa ifatuliwe, ndio iwekwe huko, waongeze ongeze kifusi, waweke level vizuri, ndio itafuata kapeti.
Labda kinachoendelea huku ni sawa na cha huku?
Hiki huku cha nyasi bandia. Hiki huku ni nyasi za kupanda. Ndio maana unaona wanaweka kifusi hicho na kisima umeona kinachimbwa ili wamwagie. Ukishamwagia nyasi hizo zikishakuwa tayari, sasa sijajua ni uwanja upi utakuwa wa mechi na upi utakuwa wa mazoezi.
Shukrani sana bro.
Asante sana. Musa Yohana Katamu.
Asante.